Acheni walawali wale waliwao, nasi waombolezaji tuzidi kuomboleza, maana inasikitisha sana niliposikia wapo viongozi wa Afrika baadhi wamepokea kiasi cha pesa ili kwamba majaribio ya chanjo ya korona ifanyike nchini mwao. Du, tunaowachagua ili watulee ndio wale wale wanaotuuza. Kwa nini majaribio hayo yasifanyike kwa wazungu wenzao? Maana ndiyo walioathirika zaidi, wanatuona kama wanyama. Kwa nini tudharauliwe wakati tuna akili? Hata nikisema hayatofanyiwa kazi maneno yangu, ama kweli machozi ya samaki baharini nani ayaone? Kilio cha mnyonge wa Afrika nani atutetee? E Mungu tusaidie, tunakuomba Bwana.
Afrika, bara langu Afrika, ninalia naomboleza kwa ajili ya Afrika nzima. Afrika, bara langu Afrika, ninalia naomboleza kwa ajili ya Afrika nzima.
Huwezi kutafuta jamvi la msiba msibani. Ninakumbuka maneno ya babu aliniambia kitambo hicho nikiwa mdogo. Babu, hata sasa Afrika bado tu watumwa wa wazungu. Niliyaona ni chemsha ubongo tu aliyoamua kutumia nyakati za usiku kabla ya kwenda vitandani. Leo hii najionea wazi wazi, Afrika hakuna jambo linaloweza kufanyika pasipokuwa na usimamizi wa wazungu. Hakuna kiongozi wa Afrika awezaye kukataa tamko la wazungu juu ya nchi yake. Waafrika tunabaguana tena kwa kuumizana, hata kama ameingia kihalali nchini. Akija mzungu tunampigia saluti hata kama siyo kamishna. Tunamuita mtalii hata kama amekuja kwa lengo la kupora mali za nchi. Waafrika, wazungu hawatutakii mema kabisa. Anayejaribu kujiendeleza wanampiga vita, hatimaye kumuondoa. Oh, namkumbuka Gaddafi. Lala salama Lumumba, lala salama Nyerere na mashujaa wengine wote wa Afrika. Mungu alaze pema peponi.